Sadaka yake mbele niombe. Did you bring your offerings? We pray together. Baba, katika jina la Yesu tunaombea sadaka hii, uibariki, uitakase, ubariki wale waliotoa katika jina la Yesu, njia zao zifunguliwe, na wale ambao wakupata, Bwana anajua ya kwamba siku nyingine watapata, katika jina la Yesu, amen. Amen. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Who is going to translate for me? Mama Micheline. You gonna try it? Aha. Mama Rehema, pumuzike kwanza. Amina.
Amen.
Kuna microphone hapa. Hallelujah. Mupatie yengine, hii haiko kabisa natosha sauti. Bring another microphone for Mama. Amen. Hallelujah. We thank God again.
Tunamshukuru Mungu tena leo.
Today we are celebrating
Leo
the Palm Sunday.
tunasherekea siku ya Pasaka. Sunday, siku ya matawi, ibada ya matawi.
Palm Sunday ya Matawi. Ibada ya Matawi. Amina.
Amen.
The Palm Sunday,
Siku ya matawi
it's a Sunday before Easter.
ni juma ya kuja mbele kabla Pasaka.
It's very important that the church
Ni ya maana sana kwa kanisa
celebrate this day
kuweza kusherekea siku hiyo, kwa sababu
because that's the day that Jesus entered Jerusalem.
hiyo siku ni siku yenye Yesu aliweza kuingia Yerusalemu.
He entered in Jerusalem.
Alipoingia Yerusalemu ilikuwa sherehe kubwa sana katika ulimwengu wote.
It was a big event. The whole world celebrating him, welcomed him again in Jerusalem.
Walikuwa wanamsherekea yeye, kumkaribisha yeye tena katika Yerusalemu.
And the Church of Philadelphia, we are here also to celebrate him.
Na kanisa la Philadelphia tunakuwa mahali hapa tena kwa ajili ya kumsherekea yeye.
Amen.
Amen.
That's why we are here.
Ndio maana tuko mahali hapa.
It's a big event.
Ni sherehe yetu kubwa sana ya siku ya matawi.
The Palm Sunday. If we were in Catholic,
Kama tungelikuwa katika kanisa la Katolika, tungelikuwa tumeleta
we could bring the palms.
majani na hiyo miti ya matawi matawi.
Hallelujah.
Amen.
And we could put here.
Na tungileta tunaweka mahali hapa.
And I know what the Catholic they are doing.
Na najua ya kwamba na yale yenye Katoliki wanafanya,
They are doing a great thing.
na wanafanya kitu ya maana sana.
I'm saying it again.
Na mimi nasema hivi tena,
The Catholic Church is celebrating the Palm Sunday.
Katoliki kanisa wanasherekea siku ya matawi.
It's very important.
Ni ya maana sana.
It's biblical.
Imeandikwa katika kitabu cha Biblia.
Hallelujah.
Amen.
So they are not doing wrong.
Hawafanyi makosa kabisa.
They are celebrating
Wanasherekea.
the Messiah.
Wanasherekea Christ Messiah.
The Messiah.
Messiah.
Hallelujah. So today, we are celebrating the Messiah, the Lord of Lords, the King of Kings.
Amen. Na sisi leo tunasherekea Messiah, mfalme wa wafalme, the King of mfalme wa wafalme.
That's why we are here.
Ndio maana tuko mahali hapa.
I don't know why you're not clapping your hand.
Na mimi sijui kwa nini hata upigi makofi.
You are not clapping.
Oh, hallelujah.
You are not clapping your hand for me.
Hata upigi makofi kwa ajili yangu.
You should clap your hand for the Messiah, the King of Kings, the Lord of Lords.
Unafaa kupiga makofi kwa ajili ya Mesia, mfalme wa wafalme, baba wa mababa juu ya mababa.
Let's read the word of God.
Wacha tusome neno la Mungu.
In the book of Matthew,
Tusome katika kitabu cha Mathayo,
Matthew chapter 21,
mstari wa 27,
21,
21,
Verse 1 to 11.
Mstari wa kwanza mpaka hapo 11.
Amen.
Amen.
Let me read it quickly.
Wacha nisome kwa haraka.
When they came near to Jerusalem and came to Bethphage, the Mount of Olives, then Jesus sent two disciples, saying to them, "Go into the village in front of you, and immediately you will find a donkey bound and the colt with her. Having loosed, you bring to me. And if anyone may say anything to you, you will say that the Lord has need of them. And immediately, immediately he will send them." Continue. And all this came to pass that it might be fulfilled that was spoken through the prophet, saying, "Tell them the daughter of Zion, behold, your king comes to you, meek and mounted on a donkey, and a colt and a foal of a beast of burden." And the disciple having gone and having done as Jesus commanded them, brought the donkey and the colt and put on them their garments and set on them. And the very great multitude spread their own garments in the way, and the door, and others were cutting branches from the trees and were stowing in the way. And the multitudes who were going before and who were following were crying, saying, "Hosanna to the Son of David. Blessed is he who is coming in the name of the Lord. Hosanna in the highest." And having entered into Jerusalem, all the city was moved and said, "Who is this?" And the multitude said, "This is Jesus, the prophet, who is from Nazareth of Galilee." Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
This is the story.
Hii ni habari,
The story that I like.
ni historia yenye mimi naipenda,
Because that event,
kwa sababu hii sherehe ni ya maana sana.
it's a very important event. Jerusalem was blessed.
Wakati Yerusalemu wamekuwa wamebarikiwa,
Jerusalem was blessed.
Yerusalemu ilikuwa imebarikiwa,
Philadelphia is blessed.
Philadelphia imebarikiwa.
You are blessed today.
Wewe umebarikiwa siku ya leo.
The Bible says
Biblia inasema
Jesus was, before entering Jerusalem,
kwa Yesu alikuwa anataka kuingia Yerusalemu,
he sent two of disciples.
akaona, akatuma watumishi wawili na akawaambia,
And he told them, "Go, you're gonna see a donkey
wende utaona mwanapunda
is tied somewhere.
amefungwa mahali, na uende ukamfungue na ukamlete kwangu.
Untie him and bring it to me. And if someone asks you,
Na mtu yeyote akikuuliza, mwambie
tell them that the master is need them."
kingi anahitaji.
Hallelujah. And the disciple, they went
Amen. Na wanafunzi wakaenda
and they came and they brought the donkey.
na wakaleta punda,
And Jesus rode and climbed on the donkey.
na hapo hapo Yesu akapita na mpandia ule mwanapunda.
That's the message of today.
Ndiyo hiyo Ujumbe wa leo.
Why Jesus ride a donkey?
Kwa sababu gani Yesu aliweza kupanda mwanapunda?
Why he didn't ride a horse?
Kwa nini hakuweza kumpanda farasi?
But he decided to climb, to ride a donkey.
Lakini akaamua tu atembelee kwa punda.
And the Bible says, when he ride the donkey,
Biblia inasema wakati alipokuwa anatembelea kwa punda, akatembea na wanafunzi wake.
he went with disciple. I imagine he was on the donkey,
Nafikiria kabisa gisi alikuwa juu ya hiyo punda, na kisha wanafunzi kando kando.
disciple on his side, and the Bible says the full of people was waiting for him.
Biblia inasema na watu wengi walikuwa wanamsubiri mahali pale.
And when they were about to enter Jerusalem,
Na wakati alipokaribia kuingia Yerusalemu,
you know, in the Bible,
unajua kwamba ndani ya Biblia, wakati unaposoma Biblia utaona ya
when you read the Bible, you're going to find out that Jerusalem was surrounding with a big wall.
kwamba Yerusalemu na ilikuwa imezungurukwa sana na ukuta kubwa.
And when they were about to enter the city,
Na wakati walikuwa wanakaribia kuingia ndani ya pango, wakati walitaka kuingia kwa mlango mkubwa,
they supposed to enter in the big door. And the big and the full of mass of people was waiting there.
na watu wengi kabisa walikuwa wakimsubiri.
And when they were coming, he was coming on the donkey.
Na wakati walipokuja, naye akakuja kwa mwanapunda na akaingia ndani ya mji, na wanawake wakaanza, hata wanaume hiyo wakati walianza, wakaanza kupiga shangwe.
He entered the city. The women started. Even the men that day started. They started clapping.
Oh, haleluya!
They said the king is coming.
Wakasema mfalme anakuja,
The Lord of Lords is coming.
Bwana mabwana anakuja, Mesia anakuja.
The Messiah is coming. The Bible says they had palm.
Biblia inasema wakaona ya kwamba walikuwa na miti, wakakuwa na matawi, wakaanza kupepea na matawi.
They started waving. Oh, I see. I can see if they were women from Rwanda,
Naona hata mpaka wamama wa Rwanda,
if they were women from Congo, they could take their bitenge and they start to put down.
kama palikuwa hata wamama wa Kongo, na kwao gisi wangelichukua vitenge vyao wakianza kutandika chini, na kisha Mesia Christ anaanza kupita mahali pale, na kila mtu angelisema tu Hosana, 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 Hosana mkuu wa wakuu.
And Jesus was passing on a donkey. And everybody was saying, Hosanna, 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 Hosanna the highest. You know the people, they were clapping for Jesus.
Unajua watu walikuwa wanapiga makofi kwa ajili ya Christ.
They didn't know what they are saying.
Walikuwa wanajua kwa sababu gani wanapiga.
Jesus entered the city with another anointing.
Yesu aliingia katika mji, akaingia na mafuta mengine.
He entered the city as a king.
Aliingia katika mji, akaingia kama mfalme.
I'm prophesying for someone.
Tabiri juu ya mchana wa leo, Yesu leo aweze kuingia maishani mwako, aingie kama mfalme.
May Jesus enter in your life as a king. May Jesus enter in your family as a Lord, as a king, as a healer, as a protector.
Natabiri Yesu aingie ndani ya familia yako kama Bwana wa mabwana, kama kingi, kama mponyaji, kama mlinzi.
He enter your family.
Aingie ndani ya familia yako.
I'm telling someone, if you never receive Jesus, today is your day.
Naambia mtu mahali hapa, kama hujawahi mpokea Kristo, mchana wa leo ni siku yako.
Accept Jesus.
Anza tu kumpokea Kristo, mkaribishe tena.
Welcome him. The Bible says, Jerusalem accepted to welcome him.
Biblia inasema Yerusalemu wakamkaribisha Kristo.
Do you accept to welcome him?
Na wewe unakubali kumkaribisha Yesu?
Do you accept to welcome him in your life?
Unakubali kumkaribisha Kristo kwa maisha yako?
Do you accept to welcome him in your family?
Unakubali kumkaribisha Kristo ndani ya familia yako?
Do you accept to welcome him in your business?
Unamkaribisha Kristo ndani ya biashara yako?
Do you accept to welcome him?
Unamkaribisha Yesu ndani yako wewe mwenyewe?
Why you're not saying amen?
Woo, Yesu, amen.
It means you are not accepting him.
Inamaanisha kweli haujamkubali.
If you accept him, if someone accepted Jesus, should say amen.
Kama kweli mtu mmoja amemkaribisha Kristo, ungelisema amena.
You should say a big amen.
Ungesema kiamena kikubwa kabisa.
May someone say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
To accept Jesus, to welcome Him in his life.
Kumkubali Kristo, Kumkaribisha katika maisha yako.
Oh, I welcome Jesus.
Hey, mkaribishe Kristo maishani mwako.
Jesus, I welcome you.
Yesu anakukaribisha hata wewe.
I welcome you in this church.
Oh, Yesu tunakukaribisha katika kanisa letu.
I welcome you in Philadelphia.
Tunakukaribisha ndani ya Philadelphia.
I welcome you in my family.
Tunakukaribisha ndani ya familia zetu.
I welcome you in my business.
Tunakukaribisha ndani ya biashara zetu.
I welcome you in my job.
Tunakukaribisha ndani ya kazi zetu.
Because you are the Lord of Lords.
Kwa kuwa wewe ni Mungu wa juu ya miungu yote.
The Bible says he rode the donkey.
Biblia inasema aliweza kutembeza mwanapunda.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
The Bible says
Biblia inasema,
they went in the city. They went in on the... Let's go back to the story where he asked the donkey to come.
wacha nirudi pale mbele kidogo, pale kwenye aliambia mwanapunda arudi.
And the last Friday he said,
Na hiyo Jumatano iliyopita nilisema,
I said that you are the donkey.
nikasema ya kwamba wewe unafananishwa na mwanapunda.
Can you tell someone close to you, you are the donkey?
Utaweza ambia mtu karibu yako wewe unafananishwa na mwanapunda?
Are you really a donkey?
Amen. Ni mimi, wewe ni mwanapunda.
Why I'm calling you a donkey?
Kwa nini mimi nakuita mwanapunda?
Why I'm calling myself as a donkey?
Kwa nini najiita mimi pekee kuwa mwanapunda?
Because Jesus is calling me.
Ni kwa sababu Kristo ananiita.
He's calling me.
Kwa sababu Kristo ananiita.
He's calling you.
Kwa sababu Kristo anakuita.
Hallelujah. The moderator of today, he said, when we were praying, that there is sometimes you find yourself, you are tied, you bound somewhere, they tie you.
Amen. Na mimi naambia leo, alisema wakati mnamuomba, wakati mwingine unajikuta wewe unajipata ya kwamba kuna mahali umefungwa mahali.
Umefungwa. Hallelujah.
Amen.
And Jesus is coming you, is coming to you, is coming to untie you.
Na Yesu ako anakuja kwako. Ako anakuja ili aweze kukufungua.
He's calling you.
Iko na kuita.
He called me to serve the Lord.
Iko na aliniita kuweze kumtumikia Mungu.
I was not a Christian.
Na mimi sikukuwa Mkristo.
I was not believing.
Na mimi sikuwa mwamini.
But I'm telling someone here, if you find yourself, there is something that is blocking you, that is stopping you to serve the Lord, today is your day.
Lakini mimi naambia mtu mahali hapa, na wewe ukijikuta mahali na kuna kitu inakuziwia, kitu inakusimamia kuweza kumtumikia Mungu, siku ya leo ni siku yako.
Today is your day.
Siku ya leo ni siku yako.
I untie you in the name of Jesus.
Na mimi ninakufungua katika jina la Yesu Kristo.
I untie you.
Na mimi ninakufungua.
Feel free to serve the Lord.
Anza kumtumikia Mungu.
The Bible says, Jesus told the disciple, go untie the donkey.
Biblia inasema Yesu akaambia wanafunzi wake, wende ukamfungue mwanapunda.
That's why, brothers and sisters, Jesus came to untie us.
Ndio maana wapendwa, Yesu alikuja ili aweze kutufungua.
He came to untie us.
Alikuja ili aweze kutufungua.
We are free.
Na sasa tuko huru.
We are free.
Na sasa tuko huru.
Can someone say, I'm free?
Yeah, I am free. Niko huru.
I am free.
Niko huru.
I am free in Jesus.
Mtu mmoja aseme niko huru ndani ya Kristo Yesu.
I am free.
Niko huru ndani ya Kristo Yesu.
Nothing shall untie me again.
Hakuna kitu tena itaweza kunifunga.
I am free.
Mimi niko huru.
And Jesus, he used that donkey to reach the multitude.
Na tena Yesu na akatumia yule mwanapunda kuweza kufikia wengi.
He used the donkey to reach the unreached people.
Alitumia huyo mwanapunda kufikia wenye hawezi fikiwa.
That's why I'm telling you, Mama Assumpta, you are the donkey that Jesus will ride to reach the unreached people.
Ndio maana mimi nakwambia Mama Pastor Assumpta, wewe ni mwanapunda Yesu atakayekubebea ili uweze kufikia watu, kufikia watu wengi, kwa sababu anataka kututumia
To reach the unreached people. Because he wants to use us for the last revival.
kufanya ukombozi,
The last revival.
kufanya hatua ya
The last revival. Uamsho wa mwisho.
uamsho wa mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. You can do it.
Amen.
You are doing the good thing.
Naweza ukafanya. Amen.
Hallelujah.
Asante. Amen.
Amina.
Amen.
So he is preparing us.
Alikuwa anatuandaa na sasa ako anatuandaa.
He's preparing us for the last revival.
Iko anatuandaa kwa ajili ya uamsho wa mwisho.
Jesus is coming.
Yesu ako anarudi.
Before he take his church, before the church go to heaven,
Mbele achukue kanisa, Mbele kanisa liende mbinguni,
but he wants to prepare us.
anataka kutuandaa sisi, anataka kutembelea juu yetu ili tuweze kufikia watu,
He wants to ride on us so that we can reach people, the mass of people.
idadi ya watu wengi, watu wenye wanahitaji kumpokea Kristo, watu wanahitaji kumwamini Kristo.
People need to accept Jesus. People need to believe to Jesus. You are the donkey.
Wewe ni mwanapunda, Yesu anataka kutumia wewe.
Jesus wants to use you. Oh, I'm telling someone here, you are a singer.
Naambia mtu mahali hapa, wewe ni mwimbaji, Yesu anataka kutumia wewe.
Jesus wants to use you. You are a preacher.
Wewe ni mhubiri, Yesu anataka kutumia wewe.
Jesus wants to use you. Jesus wants to ride on you.
Yesu anataka kupembelea juu yako. Amina. Oh.
He didn't ride a horse,
Hakuweza kuchagua mwana farasi,
but he ride the donkey.
aliweza kutembelea kwa mwanapunda.
Let me tell you this. In Jerusalem,
Wacha niwaambie kitu katika mji wa Yerusalemu.
even when you read the Bible,
Wakati unasoma Biblia, Biblia inasema
the Bible says, when the servant of God,
wakati mtumishi wa Mungu,
who was the servant of God that was riding on a donkey,
nani mwenye alikuwa mtumishi wa Mungu mwenye alikuwa anatembelea kwa mwanapunda,
and the donkey starts speaking?
na huyo mwanapunda akaweza Balaam.
Balaam. So Jesus was not the only person.
Yesu Kristo hakukuwa yeye peke yake mtu mwenye aliweza kutembelea kwa, na hata prophet Balaam
The prophet Balaam. The Bible says he was a king or a prophet.
alikuwa
I know, I want to ask you.
mwana nabii Balaam.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
the donkey spoke.
na hiyo punda ikaongea.
Do you think the image of the donkey that symbolizes a person?
Na unajua ya kwamba mwanapunda anafananishwa na mtu.
The donkey started prophesying for a servant of God.
Na mwanapunda akaanza kuongea hapo na mtu, na nabii wa Mungu.
The donkey told him, do not go to the war
Naye akamwambia usiende kwa vita,
because they're going to kill you.
utaenda kukufa.
The donkey
Na hiyo mwanapunda ikakataa kabisa, ikakwamilia pale, ikakataa kutembea.
refused. In the same Bible,
Na hiyo hiyo Biblia,
we see the kings
na tunaona wafalme
of this world,
wa hii dunia
when they go to war,
na wakienda katika vitani
when they come back from the war,
na wakitoka katika vita, huwa wanapandia mafarasi, huwa wanapanda mafarasi.
they ride a horse. They ride horses. So there is a difference from the kings of this world and the King of heaven.
Na kuna utofauti kati ya wafalme wa hii dunia na wafalme wa ufalme wa mbingu.
So Jesus, because number one, he ride the horse
Na Yesu, kwa sababu kitu ya kwanza aliweza kutembelea kwa mwanapunda
because he wanted to show us humility.
kwa sababu alitaka kutuonyesha unyenyekevu.
Brothers and sisters,
Wadada wa kaka mapendwa,
the horse has a symbol of humility.
mwanapunda ako na mfano wa kufananishwa na unyenyekevu.
Yeah. Amen. Hallelujah.
Amen.
So the Lord is teaching us.
Na Mungu ako anatufunza
When he ride a donkey,
wakati alipopandia punda
he wants to show humility.
alikuwa anataka kutuonesha unyenyekevu.
He wants to show the difference between the king of this world
Alikuwa anatuonesha utofauti katika ya wafalme wa huu ulimwengu huu na wafalme wa mbinguni.
and the king of heaven. Hallelujah.
Amen.
So as a servant of God, we need to be humble.
Na mimi kama mtumishi wa Mungu tunahitaji kuwa wanyenyekevu, kunyenyekeza sisi kama tunataka kumtumikia Mungu.
Humble ourselves. If you want to serve the Lord, we need to be humble.
Tunahitaji Kuwa wanyenyekevu.
We should not be proud.
Hatuwezi kuwa na viburi.
We should not be showing ourselves.
Hatuwezi kuwa tunajionyesha, kwenda kujionyesha.
We need humility.
Tunahitaji unyenyekevu.
In French they say, l'humilité précède la gloire.
Katika Kifaransa wanasema, oh, kwa Kifaransa wanasema ya kwamba unyenyekevu uko na ushindi.
Unatangulia ushindi.
Unatangulia ushindi.
Hallelujah.
Amen.
Humility precedes glory.
Humilité inatangulia ushindi.
Hallelujah.
Amen.
So if you want God to lift you, if you want God to promote you, He wants to see your humility.
Kama unataka Mungu akuinue, ukitaka Mungu akuinue, anataka aone unyenyekevu wako. Amen.
But today, when the Lord sees you, when the Lord wants to bless you, sometimes He stops even blessing you because He see the proudness in you.
Lakini leo, lakini Mungu akikuangalia, Mungu akitaka hata kukubariki, wakati mwingine hata anasimamisha hata kutubariki kwa sababu anaona kweli tumejaa na viburi.
If He take you far, if He take you far,
Akiona kikupeleka mbali kabisa,
you're gonna see people like cockroach.
ataona kama utaona watu kama tule tu madudu tudogodogo.
You're gonna see people are not your size.
Utaanza kuona watu kama sio wa kiwango yako ama kipimo yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Humility is very important.
Kuwa na unyenyekevu ni jambo la maana sana.
When God is gonna bless you,
Wakati Mungu anapokubariki,
keep humility.
endelea kuwa na ile unyenyekevu.
Keep being humble.
Endelea kuwa mtu mwenye upole, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua, na Mungu atakuinua juu sana, kwa sababu Yesu mwenyewe
And God will bless you. And God will promote you. God will lift you up. Because Jesus himself, he saw the sign of humility.
aliona ile ishara ya unyenyekevu.
Even it seemed like the donkey is less expensive than the horse.
Na inaonekana ya kwamba mwanapunda ako mwenye bei rahisi, kwa bei yake iko chini kuliko farasi.
Because the donkey was just there, tied there, neglected.
Biblia inasema kwamba hiyo mwanapunda alikuwa mahali amefungwa, na alikuwa tu pale ameachiliwa tu, amefungiwa mahali.
Oh, I'm telling someone, you are neglected somewhere.
Oh, naambia mtu mahali hapa kuna mahali walishaona ya kwamba wewe hufai, lakini Yesu ameshakuchagua wewe.
But Jesus today is choosing you. Jesus today is choosing you.
Yesu leo anakuja kuchagua wewe.
People may neglect you tomorrow, today, but today they don't know.
Watu wataweza kudharau leo, lakini hawajui.
They don't know your future.
Hawajui mbele yako.
They don't know what is going to happen.
Hawajui nini itatokea.
Don't neglect anybody.
Usiweze kumdharau mtu.
The Bible says the donkey was there, neglected somewhere, tied somewhere.
Biblia inasema hiyo mwanapunda alikuwa tu pale, alikuwa ameachiliwa mahali kwenye hata kufanya, amefungiwa tu mahali pale.
But Jesus is sending the disciple.
Lakini Yesu akasema, wanafunzi wangu, akaenda akawatuma.
Jesus is sending me. He's sending me to tell you.
Na mimi Yesu ako ananituma.
He's sending me to tell you.
Mimi amenituma kuambia, kukufungua siku ya leo na kukuweka
To untie you today. And to lift you. And to lift you.
tena juu,
Because you have a value.
kwa sababu wewe ni mtu wa maana. Amen.
Tell someone close to you,
Mwambie mtu wako karibu na wewe,
you are an important person
wewe ni mtu wa maana sana katika ufalme wa Mungu.
in the kingdom of God. Nobody neglects you.
Hakuna mtu ataweza kukudharau.
You are very important in the kingdom.
Wewe ni wa maana sana katika ufalme.
Hallelujah. The Bible says, when they brought the donkey,
Amen. Biblia inasema wakati walipoleta mwanapunda
Jesus entered Jerusalem.
na Yesu akaweza kuingia Yerusalemu, na Biblia inasema akaleta amani,
And the Bible says, he brought peace. Another sign,
na hakuna alama yoyote,
another important sign.
na ingine alama ya maana
For him riding the donkey, he's bringing peace.
ili ile kupandia ile mwanapunda inamaanisha ishara ya amani.
Hallelujah.
Amen.
I'm declaring today peace in your family, peace in your children, peace in your family.
Na mimi ninatangaza leo amani ndani ya familia yako. Amen. Amani ndani ya watoto wako. Amen. Amani ndani ya familia yako.
I declare today, I decree today, wherever you feel, if you feel burden, if you feel problem, If you feel sickness, if you feel troubling, if you are going through many problems, oh, I declare to you, peace is coming.
Ninatangaza na nakomande mahali unasikia mizigo, unasikia Shida, unasikia magonjwa, unasikia kushindwa, unasikia uko katika ngumu, natangaza kwa sahihi, amani inakuja kwako.
This is the time.
Hii ndio muda wa amani.
Let's declare peace the whole week.
Wacha utangaze amani wiki mzima.
Let's declare peace since now.
Wacha utangaze amani kwanza sasa.
I declare peace.
Natangaza amani.
Jesus bring peace.
Yesu analeta amani.
He is the one who bring peace.
Ni yeye ndio mwenye alianzisha, alileta amani. Amen.
People may try to bring peace in this world.
Watu wataweza jaribu kuleta amani katika dunia hii.
People may try to do what they call dialogues, whatever they want.
Wataweza jaribu kukuwa wanafanya ile kitu wanaita mazungumzo.
But I know we have the only King.
Lakini ninajua tuko na mfalme tu mmoja na jina yake ni Yesu.
His name is Jesus. He's the one who can bring peace in your heart.
Huyo tu ndio mwenye ataweza leta amani ndani ya roho yako.
People may try to encourage you.
Watu wataweza kukutia,
Even me, a pastor, can encourage you.
na mimi naweza jaribu kukutia nguvu.
But let me tell you, there is only one person.
Lakini wacha nikwambie, kuna mtu tu mmoja na jina yake ni Yesu Kristo.
His name is Jesus. He's able to bring peace in my life.
Huyo ndiye ana uwezo wa kuleta amani katika maisha yako.
He's able to bring peace.
Ndiye wewe anaweza kuleta amani.
And when there is peace, brother, you're going to enjoy life.
Na mahali wapenda kunapokuwa na amani, utaweza kufurahia maisha, utaweza furahia katika Ukristo wako ukiwa na uokovu.
You're going to enjoy being a Christian if you have peace. Let Jesus bring peace to you.
Wacha Yesu akuletee amani kwako.
Let Jesus bring peace in your country.
Wacha Yesu akuletee amani katika nchi yako.
Let Jesus bring peace in this country.
Wacha Yesu akuletee amani katika mji huu ama nchi hii, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Amen. Amen.
Jesus came to Jerusalem
Yesu alikuja Jerusalem na akakuja na mwanapunda.
with a donkey that was already free.
Alikuwa mwanapunda, alikuwa already ashakuwa uhuru,
So he came to let you free.
na amekuja na wewe ili akuweke huru.
He came to bring freedom.
Alikuja kuleta uhuru.
He came to bring transformation.
Alikuja kuleta mabadiliko.
He came to change your life.
Alikuja kubadilisha maisha yako.
Brothers and sisters, the only person who changed my life, his name is Jesus.
Ndugu mpendwa, mtu mmoja tu au aliyebadilisha maisha yangu, jina yake ni Yesu.
The only person who brings peace in my life is Jesus.
Ni yeye tu mtu huleta amani ndani ya maisha yangu, ni Yesu peke yake.
He can bring transformation.
Analeta mabadiliko.
Oh, brothers and sisters, accept Jesus in your life.
Oh, ndugu wapendwa, wacha tumkubali Kristo ndani ya maisha yetu.
Welcome Jesus in your life.
Umkaribishe Yesu kwa maisha yako.
The Bible says he entered the city and the people start to say Hosanna.
Biblia inasema na akaingia katika mji na watu wakaanza kuimba Hosana.
That's a sign of praise.
Hiyo ni alama ya kusifu na kutukuza.
Brothers and sisters, if you can't praise the Lord,
Wandugu wapendwa, kama huwezi kumsifu Bwana, wewe ni kitu bure.
you are nothing. Praise.
Msifu Bwana.
Jesus like praise.
Yesu anapenda sifa.
When we come to church, that's why the moderator said, feel free to praise the Lord.
Wakati tunakuja kanisani, ndio maana kiongozi aliyetumiza alisema ujisikie huru kumsifu Bwana. Amen.
There is people here.
Kuna watu mahali hapa,
If we put Ndombolo,
wakati tunaweka kitu nyimbo hizo tu za ulimwengu za kucheza, hizo secular songs, hizo manyimbo za kucheza cheza za kidunia,
our children don't know what meaning Ndombolo. I know Bless gonna ask me after church, what is Ndombolo?
najua kwamba Bless atakuja niuliza hiyo ni nini.
If they put Ndombolo Mama here,
Wakiweka hiyo muziki hapa, utaweza kuona watu wataenda kucheza.
you're gonna see people. They're gonna dance. But when we come to church,
Wakati tunakuja kanisani,
they are just like priests.
wako kabisa kama makuhani, mamalaika. Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you come to church, feel free to praise the Lord.
Wakati unakuja kanisani, jisikie huru kumsifu Bwana.
Feel free to dance for the Lord.
Jisikie huru kumchezea Mungu. Amen.
I listened last week to a preacher.
Nilisikia mhubiri mmoja muda wiki iliyopita.
He was from Tanzania.
Alikuwa mhubiri wa nchi ya Tanzania.
And he was invited in Lubumbashi
Alikuwa amealikwa huko Lubumbashi kuweza kuhubiri.
to preach. And he entered in the church.
Na wakati alipoingia kanisani,
People were dancing.
watu walikuwa wanacheza kweli kweli.
And he started judging those people.
Na akaanza kuwahukumu hao watu.
Because those people, when they dance,
Kwa sababu wale watu wanapokuwa wakimchezea Mungu,
some men,
wanaume wengine
they're going to even take off their
wanachukua makoti zao, makoti zao ama masuti zao,
jacket, and they're going to put it here,
na wanaweka huku kwa makalio,
and they're going to dance.
na kisha wanaanza kukatika kabisa.
They're going to dance for them.
Kisha wanaanza kukatika kabisa.
That's why you see Moses say,
Ndio maana walisikia Musa akisema
when they are dancing,
wakati walipokuwa wakidansi, hawafikirii kabisa.
they are not even thinking. You're gonna check their kiuno.
Wewe utaona tu makalio yao,
You, because you are not spirit,
kwa kuwa wewe sio nafsi, utakuwa unaangalia tu makalio.
you're gonna focus on their kiuno. They're gonna dance mutwe in the church.
Watakuwa wanaangalia tu makalio.
You're gonna watch my kiuno.
Wewe utaangalia tu makalio yangu.
And they started judging.
Na akaanza kuwahukumu.
Said these people,
Hao watu
they are so flesh.
ni watu wa mwili sana, wa kimwili sana.
Hallelujah.
Amen.
And then he waits.
Kisha akasubiri
The time of praise, ya maabudu.
wakati wa kuanza kumsifu Mungu.
Everybody,
Kila mtu walikuwa kabisa ni kwa magoti,
they are on the knee. Women are crying.
wamama wakilia.
The Holy Spirit is working the church.
Roho Mtakatifu alipokuwa anafanya kazi,
The power of God is moving.
kisha nguvu za Mungu zikashuka mahali pale.
And that man started repenting again.
Kisha huyo mtumishi akaanza tena kuweza kumtubu Mungu, akaambia, Baba unisamehe.
Father, forgive me. That's why mama, Johnny ufaki tena mikono yako hivi.
Why Pastor Sumta, you didn't use your hand like this like before?
That's it. Do it for the child.
You do, ulikuwa unafanya hivyo hapa kanisani. Gutambira Imana. Amen. Kwa nini utambi tambi tena Pastor Sumta?
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord. When we praise the Lord.
Wakati tunapomsifu Mungu, kumtukuza Bwana
Kijana, Mungu iko na kupaka mafuta, uko naanza imba bie sana.
Mungu, the God is anointing you with a fresh anointing when you are singing.
Uko naimba. Eh? Bo, siwezi ambia mama yeye ni professionnel.
I can't say to Mama Rachel because he's a professional.
Hawa ni baba bamevikomalia ndani. Me kijana, Mungu uko na kupaka mafuta.
Those are people who have grown up as they were singing.
Uko na tuimbisha hapa.
When you sing here,
Jeremy iko napiga piano.
Jeremy is keeping like do his piano.
You are doing very good job.
Anafanya kazi mzuri sana. Amen.
Where is that Kiana?
Ako mahali gani Joshua?
Joshua, where is Joshua?
Ako mahali gani Joshua?
Hallelujah.
Amen.
So, biko anaimba.
They are singing for sure.
Praise when we come to church, feel free to dance.
Wakati tunakuja kanisani, jisikie huru kucheza kabisa.
Feel free to sing.
Jisikie kabisa huru kumtumikia Bwana. Amen.
Mimi naona kama mama Angelique unasema eh.
And I'm see Mama Angelica is saying yes.
Hallelujah.
Amen.
Children, where you come to church, you're just looking at us, Jonathan.
Kwa nini watoto mnakuja kanisani mnakaa kama hamtaki hata kucheza?
Dance. Let's stand up on our feet.
Wacha tuamke wapendwa.
Jesus ride in the donkey
Yesu na akamtembelea eko mwanapunda
because he's a king.
kwa sababu ni mfalme,
He's bringing peace to us.
kwa sababu anatuletea leo amani,
He's bringing us deliverance.
analeta ukombolevu,
He's bringing us the sign of humility.
analeta neema ya kuwa wanyenyekevu.
He is rescuing us from bondage, from those Plan of the devil.
Ako na tuokoa ndani ya mipangilio na mitego ya muovu shetani.
We need to praise him.
Tunahitaji kumsifu.
Next Sunday,
Ya Jumapili itakayokuja,
hallelujah, is our celebration.
amen, ni siku yetu kubwa ya kucelebrate, ya kusherekea.
Msitupunje kabisa ba mama.
Don't take it like cheap.
Heureusement mama kiongozi kwa hapa.
I thank the good thing that our leader of women is here to want to eat.
Tukule. Let us eat.
Wache tukule.
And we're going to have a Holy Communion.
Na tutakuwa na meza ya Bwana.
Sometime if Papa Rene just remember, sometime we were coming, all of us, tulishavala mweupe.
Na wakati mwingine tulikuwa tukikuja tunavaa mavazi meupe.
But if you remember, siku ya Pasaka.
Najua nakumbuka vizuri, Papa Rene anakumbuka siku ya Pasaka tulikuwa tukikuja.
Let me tell you,
Wacha niwaambie,
this is the celebration for the church.
hii ni sherehe yetu kanisani, yote kanisa lizima, sherehe ya kanisa.
The victory that we have from the Golgotha, we need to celebrate it.
Ushindi ni ushindi tuliopata katika msalabani wa Golgotha.
Hallelujah.
Amen.
Come,
Kuja
wear very smart.
ukuwa umevaa vizuri.
Cut your hair if you need to do.
Kama unataka kukata nywele zako, kama unataka kushukwa nywele zako,
Making your hair very good. Put, I don't know, wherever you want.
kama unataka kuweka hata makucha zako zile zingine, kama unataka kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
For the kingdom of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Come celebrate.
Kuja tusherekee.
We're going to eat together.
Tutakula pamoja, tutashangia kwa pamoja.
We're going to celebrate together. But
Lakini hii wiki yote nzima tunaenda katika kipindi cha mafungo.
this week, we're going to be in prayer.
Amen.
We're going to stay in prayer.
Tutabaki ndani ya kipindi cha maombi.
At 6 o'clock,
Tutakuwa tunafungua saa 12, tunaomba pamoja.
we pray together. Let's pray together to celebrate the passion of Jesus.
Wacha tuombe pamoja. To celebrate,
How Jesus was dying on the cross.
tusherekee gisi mfalme wetu Kristo alikufa msalabani.
We're going to remember those hard moments that Jesus was going through.
Tutakuwa tukikumbuka ile kipindi kigumu alikuwa akikipitia.
And we're going to pray together.
Kisha tutaomba pamoja.
Friday, don't miss.
Siku ya 5 usiweze kukosa.
We're going to pray.
Tutaomba kweli kweli.
We're going to pray on Friday.
Tutaenda kuomba kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Saturday,
Siku ya
practice.
kutakuwa na mazoezi ya kuimba.
And you go, those who have and the group of WhatsApp, they're going to send you where the practice is going to be.
Na wale wenye wako katika kikundi cha group cha WhatsApp watawatumia maelekezo ya mahali kutakuwa hiyo mazoezi ya kuimba.
Let's pray and finish our service.
Wacha tuombe tukimaliza ibada yetu ya siku ya leo.
Father, in the name of Jesus.